So these are trackers. Hii ni trackers nimetoa kwa gari yangu. These are the SIM cards.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kumchemkia Morara Kebaso, na hii ni baada ya yeye kwenda mbele na kuadvise wa Kenya na kuambia kwamba wanafaa kuwa very careful, hasa kwa wale ambao wanaoposa Kenya Kwanza government. Alisema hivi, to all Kenyans who are vocal and opposing the government, be careful. Na hii ni baada ya yeye kudisclose kwamba gari la kwake liliwekwa trackers na pia akaonyesha hiyo tracker na pia kuonyesha some of the SIM cards ambazo zilikuwa kwa that tracker. Tumsikize na usisahau kusubscribe.
So these are trackers. Hii ni trackers nimetoa kwa gari yangu. These are the SIM cards. These are the SIM cards that were inside this tracker. I took this car for service to a mechanic. Ifanyiwe service and I left it there for only 2 hours. Right now, this is what I'm getting inside the car. Unaona? You see? Kuja. Scan. Uone hawa watu vile wanatupimanga akili. So you've had to take apart all this whole part to get this. Moja imetoka hapa. Ingine I think imetoka hapa nyuma. No, not here. I think maybe hapa. So if you know you're a politician or you are an activist na uko against the government, make sure you always look out for these things kwa gari yako. Whenever you take your car to the mechanic, whenever you take your car for repairs, make sure you check out for these things, kwa sababu hizi vitu unaweza wekewa kwa gari. So huyo mechanic mwenye aliweka hizi vitu lazima nitafutane naye tujue mambo ilienda namna gani. Kama ako na cameras tuende to review tujue hiyo story, how did the trackers end up in my vehicle? But this is just to show you to what extent they can go, just to ensure that they are always tracking your movement and tracking your location.